Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Hebu shika Biblia yako na kalamu yako. Leo tunapojifunza sadaka ndani mwa sadaka langoni, nataka leo tuangalie sadaka inayokamata mfumo wa kiroho na kiuchumi ndani ya taifa. Kipengele cha leo ni sadaka inayokamata mfumo. Lango ni mfumo, inayokamata mfumo wa uchumi ndani ya taifa. Twende Danieli sura ya 2 mstari wa 25 hadi 28. Tutaruka takwenda mstari wa 46 hadi 49. Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi: nimemuona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye atamjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. 46, Danieli sura ya 2 mstari wa 46 hadi 49. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Sadaka na uvumba, pigia mstari. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamuomba mfalme, naye akawaweka Shadraka Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli aliketi katika lango la mfalme. Maandiko tuliyosoma yako wazi. Sadaka ndani mwa sadaka langoni ni matoleo yanayokamata mfumo wa kiroho na kiuchumi ndani ya nchi. Tunaposema lango, lango maana yake ni mfumo uliobeba fursa za kiroho na kiuchumi. Mfumo wowote wa kiroho hauwezi kufanya kazi pasipo sadaka. Uwe ni mfumo wa kiroho upande wa giza, lazima iwepo sadaka. Iwe ni upande wetu wa Mungu, lazima iwepo sadaka kwenye lango. Mfumo wowote, hakuna jambo lolote ambalo linatawala maisha ya mwanadamu ambalo alikuanzia rohoni. Bwana akamwambia Adam, zaeni mkaongezeke. Kuzalisha ni mfumo. Kwa hapa tumesoma habari za mfalme Nebukadneza. Kwa kama utapata kutaka kuelewa habari hii, soma Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 49, ile sura yote uisome. Mfalme Nebukadneza alipata msukumo wa kujiungamanisha na Mungu wa Danieli baada ya kutambua huyo Mungu ni nani kwenye marango yake. Mfalme Nebukadneza alipata msukumo wa kujiungamanisha na kujishikamanisha kwa sadaka kwa Mungu wa Israeli baada ya kugundua yeye ni Mungu anayetawala mifumo yote. Ndio maana akasema Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu. Kwa nini anasema ni Mungu wa miungu? Watu wa Babeli wao hawakuabudu Mungu aliye hai, waliabudu miungu. Kwa mfalme Nebukadneza aliwategemea wachawi, aliwategemea waganga, aliwategemea wanajimu, wakashindwa kumpa tafsiri isipokuwa Mungu wa miungu ndiye aliyempa tafsiri. Sema amina kwa jina la Yesu. Danieli sura ya 2 mstari wa 2. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi washiri Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Unathibitisha wazi kwamba ufalme ama taifa la Babeli lilikuwa linategemea waganga na wachawi. Danieli sura ya 2 mstari wa 2. Kwa mfalme alipotaka msaada wa kiroho wamweleze juu ya utawala wake na maisha yake, waganga na wachawi hawakuweza. Mstari wa 25, ndipo akapelekwa Danieli mbele ya mfalme Nebukadneza. Danieli akamwambia, ile siri uliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kufunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni. Maana yake Danieli anamtambulisha Mungu anayeweza kutawala mifumo ya kibinadamu duniani, anayeweza kufanya maisha ya mwanadamu yakaenda. Kwa hapa tunapotafuta kwa nini Nebukadneza alitoa sadaka langoni, ndio taelewa. Danieli anasema yuko Mungu. Nebukadneza anataka amuone Mungu, na wewe siku ya leo umuone Mungu. Inawezekana kwenye maisha yako kuna wachawi, kuna waganga, kuna wanajimu walisimama mbele yako wakashindwa. Leo natangaza yuko Mungu toka mbinguni, unakwenda kumuona sawa sawa na neno lake. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Danieli akamwambia mfalme, yuko Mungu. Kwa baada ya mfalme Nebukadneza kugundua kwamba yuko Mungu tofauti na Mungu wa wachawi, yuko Mungu tofauti na Mungu wa wanajimu, yuko Mungu tofauti na Mungu wa wachawi na waganga. Maana yake Mungu tunayemwabudu ni tofauti na Mungu wa wachawi, ni tofauti na Mungu wa waganga. Kwa wale ambao wanakwenda kwa waganga, wakati mwingine huwa wanajinasibu kwamba na wenyewe wanamuomba Mungu. No, Mungu wao sio Mungu wetu. Kwa mahali hapa tunamuona mtu wa Mungu Yeye anataka mfalme wa Babeli na taifa la Babeli lijue kwamba yuko Mungu. Mungu wa Babeli alikuwa anaitwa Beli. Wao hawakumwabudu Mungu aliye hai, walimwabudu Beli. Lakini hapa Danieli anatanguliza, anamwambia mfalme, usipate taabu, usipate shida, aliyoko mbele yako kambeba Mungu na utendaji wake, kambeba Mungu na mifumo yake, kambeba Mungu na nguvu zake, kambeba Mungu, kaja naye hapa Babeli. Kwa Danieli sura ya 2 mstari wa 46 mpaka ule mstari wa 49, mfalme Nebukadneza alitoa sadaka, akasema aletewe sadaka Danieli. Kwa sadaka hii hakumpa mtu, sadaka hii alimpa Mungu. Wakati anatoa sadaka, mfalme Nebukadneza akasema, hii sadaka ninampa Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa yeye ana uwezo wa kuifumbua siri hii. Kwa Nebukadneza akatoa sadaka kwa Mungu wa Israeli. Kumbuka Babeli sio Israeli. Kipindi hiki wana wa Israeli wako uhamishoni Babeli. Danieli sura ya 1 mstari wa 8. Waliingia na Mungu, wakakaa na Mungu ndani ya taifa la Babeli, hawakujitia unajisi. Kwa hiyo mahali hapa tangu Nebukadneza atoe sadaka kwa Mungu wa Israeli, labda wengine kwa sababu ya haraka haraka, Nebukadneza ni nani? Nebukadneza ni mfalme anayeketi kwenye kiti cha ufalme. Kwa Nebukadneza ni mtu ambaye anaketi kwenye kiti cha ufalme wa Babeli. Ezekieli 22:30, Bwana akasema, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipobomoka, nikastaajabu sikumuona mtu. Ezekieli 22 mstari wa 30 hadi wa 31. Kwa Bwana Mungu ili atende kazi ndani ya taifa lolote, lazima apate mtu wa kumtumia. Wakati akina Danieli wametekwa pale Israeli na mfalme Nebukadneza mwenyewe, wakapelekwa uhamishoni sawasawa na neno la Mungu miaka 70. Ukisoma Biblia ni rafiki sana, inaeleza kwa habari ya hawa vijana wanne. Biblia inasema mfalme akamuita Ashpenaz, yule mkuu wa matowashi, akamwagiza amletee baadhi ya vijana wenye elimu, amletee baadhi ya vijana wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, uelevu, kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama kwenye jumba la mfalme. Danieli sura ya 1 mstari wa 1 mpaka ule wa 5. Wakati mfalme amewateka hawa, Biblia inasema miongoni mwa Wayahudi hawa akajichukulia vijana wanne. Katika hawa walikuwepo baadhi ya vijana toka kabila la Yuda ambao ni Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Ukisoma Mwanzo 49, kwa nini Nebukadneza alitoa sadaka? Angalia baraka ya Yuda inasemaje. Baraka ya Yuda inasemaje? Mwanzo sura ya 49 ule mstari wa 10. Bwana anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanye sheria katika miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye kumiliki, ambaye mataifa watamtii. Kwa nini mfalme Nebukadneza alitoa sadaka? Mwanzo 49 mstari wa 10. Wana wa Yuda walibeba mfumo wa utawala. Wana wa Yuda walibeba mfumo wa kumiliki. Wana wa Yuda walibeba mfumo wa maongozi ya nchi. Kwa katika ulimwengu wa roho, Nebukadneza aliongozwa kwamba hawezi kukaa na taifa la Israeli bila kuwa na wana wa Yuda kwenye mfumo wa utawala wake. Akawatafuta vijana wanne. Danieli sura ya 1 mstari wa 1 utasoma vizuri mpaka wa 21. Kwa Nebukadneza akawaingiza wana wa Yuda, akawaweka kwenye lango la utawala, kwenye mfumo wa utawala akawaweka, ili sasa hawa wana wa Israeli waweze kutawalika.
wakiwa ndani ya nchi ya Babeli, kwamba hawa wana wa Israeli Mungu kawapa adhabu ya kwenda Babeli. Hawakupelekwa Babeli na Nebukadneza kwa sababu zake, bali kwa sababu za kiroho, ili watawaliwe kiroho. Ilibidi kwenye mfumo wa utawala wake, kwenye lango la utawala wake, aweke watu toka kabila la Yuda. Bwana aliwahamisha watu wake akawapeleka nchi nyingine. Kwa lugha nyingine, Mungu alikwenda kuwatawala huko. Hakuwapeleka kule watawaliwe na wachawi, watawaliwe na waganga, watawaliwe na wanajimu. Aliwapeleka kule watawaliwe na Mungu ndani ya taifa lingine. Wewe popote utakapokwenda, mkoa wowote utakaoenda, wilaya yote utakayoenda, wewe unakwenda na Mungu. Hawezi kwenda kutawaliwa na wachawi, hawezi kutawaliwa na waganga. Wakati watu wanahangaika kutafuta wazee wa mji, wewe unaingia kama mzee wa mji, kwa sababu uliyembeba yeye anaitwa Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Kwa popote unapokwenda, usije ukajichanganya kwa kujiungamanisha na Mungu wa eneo lile kwa sababu ya vitisho vya waliokuzunguka. Wanaweza kukwambia hapa hutafanya biashara, hapa hautalima, hapa hautafuga. Waambie yuko Mungu mbinguni. Pasipolimika patalimika, pasipofugika patafugika, pasipotawalika patatawaliwa, kwa sababu anayetawala ni Mungu wa mbinguni. Kwa nini watu wanafeli? Kujichanganya. Kwa Danieli 1:8, wao walikataa kujitia unajisi, wakatembea na Mungu katika nchi ya ugeni, wakatembea na Bwana katika nchi ya ugeni. Popote utakapokwenda, nenda na Yesu katika biashara, nenda na Yesu kwenye mitaa ile, nenda na Yesu kwenye wilaya ile. Waambie watu wa wilaya ile, waambie watu wa nchi ile, yuko Mungu mbinguni anayetawala na zaidi ya kutawala. Wakimwona huyo Mungu, lazima wajiungamanishe na Mungu wako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hawa waliingia na Mungu, hawa waliingia na Mungu, wakakaa na Mungu, wakaishi na Mungu, wakatawala na Mungu, wakaikamata Babeli kwa nguvu za Mungu wao. Utawala wake hauwezi kwenda bila kujiungamanisha na huyu Mungu. Kwa hiyo Mfalme Nebukadneza akatoa sadaka langoni ili mfumo wa taifa la Babeli utawaliwe kiroho na mfumo wa Mungu aliye hai. Danieli sura ya 2 mstari wa 49. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali, mambo ya utawala. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Mfalme anatoa sadaka langoni, mahali ambapo anaketi Danieli. Hakupeleka kushoto, hakupeleka kulia, alipeleka kwa muhusika. Kwa hapa usije ukasema nitatoa sadaka popote. Sadaka za namna hii zinatolewa eneo maalum kwa sababu maalum. Danieli alikaa langoni. Tena Danieli alimwomba mfalme, naye akaweka Shadraka, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli aliketi katika lango la mfalme. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli kwenye lango la mfalme. Akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akasema, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe Danieli mtumishi wa Mungu umeweza kunifumbulia siri hii. Akaachia sadaka. Kwa hapa tunaona unapotaka kushughulika na mama ambayo yanahusu taifa, lazima uwe na akili ya kitaifa, mawazo ya kitaifa. Kwa Nebukadneza hakutoa sadaka kwa ajili ya nyumba yake, alitoa sadaka kwa ajili ya mfumo wa Babeli. Kwa Nebukadneza mahali hapa anatoa sadaka langoni, kwa sababu kwenye lango alikuwepo mtu wa Mungu. Danieli alikaa kwenye lango la mfalme. Sasa wengine ukisoma haraka haraka, ukichukulia lango kama lango lile la kanisa, umepotea. Hapa lango linatajwa kama mfumo wa uongozi. Lango hapa sio mlango wa kuingilia ama wa kutokea, kwamba Danieli alikuwa anakaa kwenye mlango. Sasa na mfalme naye alikuwa anakaa kwenye mlango. Haiwezekani. Biblia inasema kwenye lango, Lango linalobeba fursa, lango ndilo linalotawala, lango ndilo linamiliki watu. Kwenye lango, kwenye kiti cha utawala, kwenye mfumo wa utawala ndipo Danieli alipokuwa anakaa. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Wewe lango lako la uchumi liko wapi? Wewe lango lako la ndoa liko wapi? Wewe lango la familia yako liko wapi? Wewe lango la taifa lako ambalo unaishi liko wapi hilo lango lako? Kwa mahali hapa wana wa Mungu tunapata picha kubwa. Nebukadneza, Mungu anaweka mzigo ndani, aachilie sadaka, maana yake alishikamanisha nchi, taifa lake la Babeli na Mungu wa Israeli aliyepokea sadaka toka kwenye kiti cha ufalme. Kwa wewe unapotoa sadaka kwa Mungu aliye hai kwa malengo ya kufungua lango ama ukamata mifumo langoni, maana yake umemkaribisha Mungu kwenye mfumo wako, uwe ni wa familia, uwe ni wa biashara, uwe ni wa kilimo, uwe ni wa uongozi. Mungu anaingia kwa sababu umemkubali ukamfungulia mlango. Kitabu cha Ufunuo anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, yeye atakayenifungulia mlango nitaingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye. Twende Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni, kwenye mfumo, nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Kwa Nebukadneza alisikia sauti ya Mungu ndani ya Danieli. Wakati anasema yuko Mungu, Danieli anamwambia Nebukadneza yuko Mungu mbinguni. Nebukadneza akaisikia sauti, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, mfumo, nitaingia kwake, nami nitakaa, nitakula pamoja naye, yeye pamoja na mimi. Kwa wewe Mkristo umeitwa na Mungu kwa malengo ndani ya taifa hili. Wewe ndiye Danieli. Ndani ya ukoo wako wewe ndiye Danieli. Kwa habari ya familia yako wewe ndiye Danieli. Walikuwepo watu wengi, lakini alichukuliwa Danieli akawekwa kwenye lango. Wewe ndiye Danieli wa taifa hili. Wewe ndiye Danieli wa ukoo wako. Wewe ndiye Danieli wa familia yako. Wewe ndiye Danieli ndani ya taifa hili. Simama kama Danieli kwenye lango la kifalme. Kamata utawala, kamata uchumi kiroho, itathibitika kwako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Kwa lazima utambue wewe haujaokolewa kuingizwa kwenye mfumo wa kimungu ukae kae tu. Bwana amekupa mamlaka juu ya mifumo, juu ya malango yote, juu ya malango yote. Ukisoma Mathayo 16:18 anasema malango ya kuzimu, mifumo ya kuzimu haitalishinda kanisa. Mathayo 16:18 Bwana anamwambia Petro, wewe ndiye Petro, wewe ndiye Danieli, wewe ndiye mtu wetu ndani ya taifa. Bwana anasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Palipo na kushinda pana kushindana. Kwa Danieli alishindana na wachawi, alishindana na waganga, alishindana na wanajimu. Ile mifumo yote iliyokuwa inatawala Babeli ilishindana na Danieli, lakini ikashindwa. Ndipo anamwambia mfalme, usipate taabu, usipate shida, yuko Mungu mbinguni, yeye ndiye mfalme wa wafalme. Leo yuko ikulu, anaingia kwenye mfumo wako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa Danieli akayashinda malango ya kuzimu, na haya malango ya kuzimu yalikuwa kwenye malango ya mfalme. Kwa wale ambao mnaogopa wachawi, mmeliwa. Wachawi na waganga, wanajimu na washairi wapo kushindana na wewe. Lakini kama unaogopa wachawi na waganga, umeshindwa wewe kusimama katika zamu yako. Leo nataka nikutie nguvu. Awepo mchawi, awepo mganga, ajenge madhabahu, atoe sadaka, ninalojua ni moja, yuko Mungu mbinguni. Kwaka hakuna uganga, kwaka hakuna uchawi. Yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu. Kila goti lazima lipigwe. Tora masakaba, nasema kila goti lazima lipigwe. Narudia kwako, kila goti.
Lazima lipigwe. Halitapigwa goti la mteule, litapigwa goti la mchawi, litapigwa goti la mganga. Waliposhindwa waganga, Danieli akamuita Bwana ama Bwana. Na jioni ya leo natangaza, inawezekana waganga walikudhibiti. Leo yuko Mungu anaingia kwenye biashara yako, anaingia kwenye familia yako, anaingia kwa watoto wako. Pale walipokalisha chini, leo watakaa wao wakati wewe unapaa, watakaa wao wakati wewe unasonga mbele. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Biblia inasema Nebukadneza akaita wachawi. Danieli sura ya 2 mstari wa 2 aliwaita kwenye mechi. Danieli sura ya 2 mstari wa 2, Nebukadneza aliita wachawi, aliita waganga wamsaidie, aliita wasoma nyota wamsaidie, wakashindwa. Kwa nini walishindwa? Ndani ya taifa la Babeli walishaingia watu wenye Mungu, walishafunga ile mifumo yote ilikuwa ifanye kazi. Sikiliza mama, kila mkoa utakapokwenda, kila wilaya utakapokwenda, kila soko utakaloingia, ingia na Mungu wako. Anza kushughulika na marango na mifumo inayotawala soko, inayotawala mtaa, inayotawala mkoa, ifunge. Unaambia Baba, nimeingia mahali hapa, mimi ni mtumishi wako hapa sasa. Tangu sasa utaabudiwa wewe, hataabudiwa mzimu, hataabudiwa jini. Unawafunga kimya kimya, unawafunga kimya kimya. Wakianza kuweka vibuyu wanaona visomi, wanaweka kalai wanaona isomi, wanachoma ubani wanaona usomi, wanasema tumeingiliwa. Wakamtafuta aliyeingia ni nani? Wakamkuta Danieli, wakamkuta Anania, wakamkuta Azaria. Wakasema hawa Wayahudi hawa wana Mungu aliye hai. Nebukadneza akasema sipotezi muda, akajiungamanisha kwa sadaka yake kwenye lango la Babeli, kwenye lango la ufalme, akachukua kwenye hazina, akatoa sadaka, akasema leo nakamata sasa Mungu wa Israeli awe ndiye Mungu ndani ya Babeli. Nataka nikutie moyo, maadamu Mungu umemkubali Yesu, potelea mbali kabila lako, potelea mbali mama yako, potelea mbali familia yenu ilikuwa inatawaliwa na nini? Kwa sababu umekubali Bwana mabwana awe ndiye Mungu wa familia, awe ndiye Mungu wa ukoo wako, awe ndiye Mungu wa familia yako. Rakasakirabo, nasema awe ni Mungu wa familia yako. Kama unanielewa sema amina. Aliyelala karara, piga makofi ya shangwe, pokea Mungu aliye hai ndani ya familia yenu. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Tangu leo usianze kulialia, sijui shangazi alikuwa na vibuyu, sijui babu alikuwa na madhabahu. Potelea mbali babu yako na bibi yako. Biblia inasema natafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma. Babu zako waliroga, bibi zako walitambika, sasa ni zamu yako. Tawala ukoo, tawala familia, tawala uchumi, tawala taifa, kwa sababu uliye naye ni Mungu wa miungu juu ya waganga, ni Mungu wa miungu juu ya wachawi, ni Mungu wa miungu juu ya wafuga majini, ni Mungu wa miungu. Riakasakaba rokoshika, piga makofi ya shangwe. Rimbo toko sakaraba riamba karama karaba. Oh my God, oh my God, ningekuwa wewe ningejitingisha nikasema nimeelewa, tangu leo sitaogopa chochote. Waroge wasiroge, wazike mpaka paka, tutapita katikati yao. Sisi tuna mfumo wetu, wao wana mfumo wao. Utashinda mama, utashinda dada, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Anayenielewa zunguka, aseme amina yenye nguvu, aseme amina yenye nguvu, aseme amina yenye nguvu, aseme amina yenye nguvu. Oh, ni wakati wako, acha kulialia mama, walikuketisha kwenye vigoda. Bwana amesema fungua mlango niingie kwako. Ninapoendelea kufundisha na kuhubiri, lazima adondoke yule aliyekutesa. Utamuona tena, nasema utamuona tena. Utawaona waganga, utawaona wachawi waliokamata mfumo wako, waliokamata ndoa yako, waliokamata uchumi wako, wanapigwa leo. Sema amina yenye nguvu. Bwana ananiambia kuna watu mna mashaka, nasema ondoa mashaka. Kuna watu mna mashaka, ondoa mashaka. Iangalie roho yako wewe, angalia mahali ulipowekwa, angalia mahali ulipoketi, angalia mahali Mungu anataka kutoe kupeleka level nyingine. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu.
Nebukadneza akatoa sadaka. Nebukadneza ni mtu wa Babeli, lakini alipoambiwa yuko Mungu wa Israeli akaachia sadaka. Huyo Mungu ni Mungu. Maadamu watu wengine wanamkubali Mungu wako, usiwe na mashaka. Wanaweza wakawa wasali na wewe, lakini wanaamini Mungu wako. Tunaombeaga watu hata ambao si wa Kristo. Naambia baba mchungaji, naomba uniombee. Anapiga magoti, unaweka mkono, namwambia Mungu asante. Maadamu wewe ni Mungu uliye mbinguni, ni tofauti na Mungu wa kushoto, ni tofauti na Mungu wa kulia, tofauti na Mungu wa kwenye madhehebu. Wewe ni Mungu uliye mbinguni. Leo kakubali kupiga magoti, muinue na umpe haja ya moyo wake. Kitendo cha ukubali, akapiga magoti, anapokea. We wakati unachambua, amekuja kavaa kibaragashia huyu na kanzu na baibui. Hayo ya kwako. Achunguzaye mioyo ni zaidi ya baibui. Achunguzaye moyo ni zaidi ya baibui. Kabla ya baibui kuvuliwa, lazima Mungu aingie. Niliwahi kuwaeleza, nilipigiwa na mtu toka Tabora, akaniambia, mchungaji, kuna mfanyabiashara mwenzangu ana shida kwenye biashara yake, yeye sio wa dini hii, naomba baba mchungaji umsikilize. Kamwambia mwambie aje, no problem. Kapanga siku ya kuja, ile bwana akaja, kapiga kanzu lake safi, kibaragashia safi kabisa na alipofika kwangu akaanza salamu alaykum. Nikamwambia wa alaykum salam. Kuna ugomvi kwenye salamu, ugomvi baadaye. Nikamwambia lakini kanisani huku kuna Bwana asifiwe, hebu ongezea na Bwana asifiwe tena hapo. Akarudia Bwana asifiwe, akasema amen. Sasa amekuja kwa mwalimu, namfundisha mwalimu, sigombane na mwanafunzi. Kwa wakati ananieleza ni kama vile ameenda kwa mganga. Ananiambia nimeambiwa unasaidia watu wenye matatizo kama ya kwangu, akaeleza. Na mimi nikamwambia sisaidii watu, ila yuko Mungu wa mbinguni anasaidia watu. Kwa sababu kama watu umeshawapata. Akaambia ewala, ewala, watu nimeshawaendea. Nimeenda kwa mganga Zanzibar, Bumbwini, nimeenda wapi, nimeenda wapi, watu nimeshawaona, ila sijamuona Mungu. Leo naomba nimuone Mungu. Kwa unaweza ukaenda kwa watu usiende kwa Mungu. Leo ninataka umuone Mungu nje ya watu. Inawezekana unamtafuta Katunzi, leo nakwambia Katunzi hayupo, yuko Mungu toka mbinguni. Leo ataonekana kwenye marango yako. Tukakubaliana kwamba namhitaji Mungu, sio mimi. Sasa akamwambia kwa sababu namhitaji Mungu, fuata masharti ya Mungu. Sharti la kwanza, naomba mkono wako. Sharti la pili, fuatisha maneno haya. Nikamuongoza sala ya toba kumconnect na mbingu. Nikamtubisha wakati anarudia, ajui kama anatubu, ajui kama anaunganishwa. Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Mithali 28:13. Huwezi ukaombewa huku una viroba vya bangi, viroba vya uzinzi na kadhalika. Lazima kwanza uungame dhambi zako ili Bwana aingie. Nikamuingiza kwenye mfumo. Wakati tunamaliza yale maombi, alipomaliza ile sala nikamwambia sasa namuita Mungu, kakimia, usirudie, ili ashuke sasa akusaidie kwenye dua zako. Akatulia hapo na macho hajafumba, anaangalia tu, sababu kufumba macho inaweza kana nataka kumuibia. Sio lazima afumbe macho. Ameniangalia na mimi nikasema leo sifumbi, na mimi naangaliana na yeye. Sio lazima ufumbe macho. Fumba macho na ni mfumo mwingine. Wakati namuita Bwana Yesu juu ya yule jamaa, nikaona anashuka kama papai chini, kaanza kurusha miguu. Nikasema, mfalme wa wafalme, umeshashuka, umeshashuka Baba. Nikamwacha jamaa karara pale chini ofisini. Nikawauliza waliomo, nyinyi ni mfumo gani uliomo humu? Wakajitaja, aina fulani, aina fulani, sisi tunafanya hivi na hivi na hivi. Alikuwa anafanya biashara, anauza nafaka. Kila akiuza yale mauzo yake jioni yote, vinakuja vibibi viwili vinanunua kirobo cha maharage au kirobo cha mchele. Mauzo ya siku yote yanawafuata wale mabibi. Kwa nikaupata mfumo wanaotumia pale Buguruni. Nilipouelewa nikamwambia tulia, nikaomba rimo sakabash, piga pepo, wakatoka wote. Ili Bwana anakuja kukaa Kwanza hakusimama tena, alikaa kitako kama vile anasoma. Akaniambia mchungaji shikamoo, huko alishaniamkia. Akaanza kuangalia niko wapi. Akamwambia kwani ulikujaje? Akafikiria, akamwambia sielewi nimefikaje hapa. Kumbe alikuwa anaendeshwa na mfumo. Oh, sema amina kwa jina la Yesu. Alipofika pale akaniuliza nini, ametokwa jasho chapa chapa. Sijagusa dini yake, mimi nimegusa mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashindana watu na dini zao ukasahau dini ni kitu kiko nje, identification. Nikashughulika na roho inayotawala mfumo wa uchumi wa huyo bwana. Baada ya pale nikamweleza, ndugu, sasa uko kwa Yesu. Nikamwambia hewala. Nikamwambia sasa kwenye biashara yako kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, na anayetawala biashara yako ni mtu fulani kakuingizia hivi, na ndani ya duka lako ile godown yake kuna panya ambao hawali sumu ila wanakula nafaka. Kwa nikamweleza mchanganyiko wote ule. Nikamwambia sasa rudi kwenye duka, kuna mtu fulani muondoe, mtu fulani muondoe. Anawajua Yesu, amewajiri mwenyewe, mimi nataja tu. Baada ya hapo nenda kabebe sadaka toka kwenye mauzo, nenda kauze leo utakachouza, iwe 100 iwe elfu ngapi, kesho tuonane hapa. Kaambia si unafahamu maana ya sadaka? You know sadaka? Nikamfundisha sadaka. Huwa naita sadaka, sisi huku tunaita sadaka. Akamwambia najua. Kesho yake akarudi na kasadaka kadogo. Nikasema haka haka, ngoja nimuingize kwenye mfumo. Tukaja madhabahuni, akaachia sadaka yake ndogo sana, ndogo sana, lakini kubwa sana. Tangu siku ile aliwashinda, aliwashinda, aliwashinda. Kwa ile hali ikatoweka kabisa. Akaniambia naomba uniandikie dua. Nikamwambia dua inatoka moyoni, haiandikwi. Ukifika dukani omba kwa jina la Yesu, sema hivi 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 hivi, nafungua duka na kamata uchumi wangu na ukabidhi kwako Bwana Yesu. Nikamwambia inatosha hayo maneno, sikumwandikia. Ile bwana akaenda akaapply ile formula ya Mungu wetu, lango lake la biashara likawa limeshafunguka. Ile hasara aliyokuwa anaipata ikakoma. Nikaanza kumuona ibada anakuja, ibada anakuja. Siku moja tunakwenda kubatiza watu, sikumwambia abatizwe mimi, nikamwona kwenye msururu. Ora masaka rama koriandara basaka rama kairabo. Nasema haleluya. Akaingia kwenye ubatizo. Alikuwa anaitwa Abubakari, nikamuita Baraka. My point, kwa nini Nebukadnezar alitoa sadaka? Kwa kama ukikaa nje ya mfumo unaotawala uchumi ndani ya taifa lako, zunguka, nenda uendako, utachemka. Kwa watu wa Mungu wengi wako nje ya mfumo, ndio maana wanasaga rami huku wameokoka. Baada ya Nebukadnezar kutoa sadaka, akaja kujichanganya. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30, akatengeneza bonge la sanamu. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30. Nataka uangalie mfumo unavyofanya kazi. Kashaweka sadaka langoni. Inawezekana hakujua anachofanya yeye, akafikiria Mungu wa Israeli ni sawasawa na masanamu ya Babeli, akachonga bonge la sanamu, akaamuru watu waliabudu. Biblia inasema akina Shadraka, Meshaki na Abednego wanaotawala mfumo wa Babeli wakakataa. Nebukadnezar akawaita akawaambia, je, ni kwa maksudi mnakataa kuitumikia miungu yangu? Danieli sura ya 3 soma mstari wa 17 na 18. Anasema je, ni kwa maksudi? Sura ya pili katoa sadaka, sura ya 3 anarudisha matunguli. Wakina Shadraka, Meshaki, wa Abednego waligoma kwa sababu walijua mtawala sio miungu ya Nebukadnezar, mtawala ni Mungu wa mbingu. Yeye ni Mungu wa kuabudiwa, sio masanamu. Mfalme Nebukadnezar akawaambia, ni Mungu gani atakaye waokoa nyinyi na mkono wangu? Mkono wa kichawi, mkono wa uganga, mkono wa kinajimu. Kwa mfalme Nebukadnezar hakutegemea mkono wake, alitegemea mkono wa waganga.
Ndio maana watu leo wale washirikina huwa wanatoa vitisho, intimidation, wanakutisha, utaona. Anaweza kawa na umbo dogo, anaweza kawa na umri mdogo, lakini akakutisha, akakwambia utaona, na ukizubaa unaona kweli. Kwa Mfalme Nebukadneza anawaambia sasa, Danieli 3, usome kuanzia mstari wa 16 hadi wa 30, anawaambia ni Mungu gani? Nataka usikilize vizuri. Wewe baba, mama, ukishatoa sadaka langoni ukaingia kwenye mfumo wa Mungu, hata wangeroga namna gani, Mungu wako atakuwa ni mshindi daima, kwa sababu sadaka inanena. Waebrania 11 mstari wa 4. Hapa kilichokuwa kinatawala ni mfumo. Tayari Babeli imetoa sadaka, kiti kimetoa sadaka, ufalme umetoa sadaka. Ufalme ni mfumo, umejikabidhi kwa Mungu. Kesho kutwa aliyekaa kwenye kiti anasema hapana, huyu Mungu wa kiti simtaki, anaingia pembeni. Mfumo kagoma. Kwa Nebukadneza akawakamata kina Shadraka, Meshaki na Abednego, akawatupa kwenye tanuru la moto, waliungua. Kwa nini hawakuungua? Kwa sababu Danieli alishasema yuko Mungu Babeli, yeye ni Mungu anaitwa moto ulao, akara moto. Danieli sura ya 2 mstari wa 25 hadi wa 49, Danieli anasema yuko Mungu kashaingia. Nebukadneza katoa sadaka na Mungu wetu anaitwa moto ulao. Kwa wakati Nebukadneza anawasha moto wa kichawi, anawasha moto wa mateso, hawa waliokwenda kuwaunguza wasingeliungua, kwa sababu maisha yao yamebebwa na Mungu anayeitwa moto ulao. Ujapopita katika moto hautakuteketeza. Kwa Shadraka, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme, usijisumbue, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na huo moto wako. Kwa sadaka aliyoitoa Nebukadneza kutoka kwenye kiti cha ufalme, mfalme ni mtu. Kwa wakati anatoa sadaka alikuwa anaikabidhi nchi mikononi mwa mtumishi wa Mungu. Kwa ni sawasawa na uliokoka. Hata ukijaribu kujizima data, data zinazimka. Kujizima data, unaelewa? Unaamua kwamba siendi kwenye ibada, siendi kwenye mkesha, siendi kwenye nini. Siku nyingine unajisikia naenda kwenye ibada, naenda kwenye mkesha, data zinarudi. Siwezi mwana wa Mungu tu. Utajikatisha tamaa, lakini kuna siku utajitia moyo mwenyewe. Utajitia moyo mwenyewe. Utasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana sitaogopa mabaya. Utaanza kuimba kapambio we mwenyewe chumbani kwako bila mchungaji. Come on, come on. Sema amina yenye nguvu. Hata ungejitia unataka kuacha wokovu, utarudi tu. Kwa kitendo cha kina Danieli kumuinua Mungu katikati ya mifumo ya kichawi na kiganga kilimheshimisha Mungu. Na we dada na we baba, hakikisha Mungu wako anainuliwa. Kwa Danieli kwa muda wa miaka 70 aliutawala mfumo wa utawala wa nchi ya Babeli chini ya utawala wa Mungu. Ukisoma Danieli sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9, Mfalme Nebukadneza anakiri kuwa mfumo wa kiganga na kichawi haufanyi kazi tena Babeli, isipokuwa mfumo wa Mungu aliye hai. Fungua Danieli 4 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mfalme Nebukadneza, kwa watu wote wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mfalme Nebukadneza anasema mstari wa 2, mimi nimeona vema kutangaza. Kuna kipindi mama, baba, maadui zako watakodi platform, watakodi jukwaa, watatangaza habari zako ambazo zamani walitangaza ubaya, wanakwenda kutangaza wema wa Bwana juu yako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Saa yaja wale wale. Mfalme Nebukadneza anasema nimeona vema. Leo wachawi na waganga wataona vema kutangaza habari za ushindi wako, kutangaza habari za baraka zako. Wanaona vema leo kutangaza. Zamani walikuwa wanaona vibaya.
Ulipotangaza tu unaolewa wakachukia. Sasa wanatangaza ndoa yako mwanangu. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Anakiri, ana confess. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake na uweza wake kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Haya maneno hajayasema mchungaji. Nebukadneza ndiye aliyewaswaga wana wa Israeli, kuwatoa Israeli kuwapeleka Babeli wa mishoni kwa bakora nzito. Nebukadneza ndiye aliyechukua vyombo vya hekalu akavipeleka Babeli. Nebukadneza ndiye aliyeangusha hekalu la Bwana Yerusalemu. Sasa anakiri. Mtu ambaye aliwahi kukushinda, aliwahi kuvaragiza, leo anakiri kwamba ameshindwa. Sikiliza mama, natangaza ushindi wako, pokea kwa adui yako. Yule yule adui yako atangaze kushindwa leo. Faida ya kuingiza watu kwenye mfumo ndo hii. Uchawi uliposhindwa, uganga uliposhindwa, wakatangaza Mungu wa Danieli ndiye Mungu. Leo wewe unashindana na ndugu zako, unashindana na watu wa ukoo wako kwa sababu hujawaingiza kwenye mfumo. Unaomba wafe, afe nani? Hafi mtu. Hafi mtu. Nasema hafi mtu. Shida ya kanisa ni kupigana vita bila principle. Wewe unachotakiwa ni kuelewa hapa kwenye ukoo wetu, mfumo wetu wa utawala ni huu. Mfumo wetu wa kuolewa ni huu. Mfumo wetu wa kuzaa ni huu. Mfumo wetu wa kumiliki mali ni huu. Unauchukua mfumo unaupeleka kwa Mungu kisadaka sadaka. Kwa Danieli alikaa langoni. Matokeo ya kukaa kwenye lango na ile sadaka, mfalme anakiri. Danieli sura ya 4 mstari wa 34 hadi 37. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wahesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadneza namuhimidi mfalme wa mbinguni, wapendwa wangu. Mimi mfalme Nebukadneza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhiri. Ili somo Mungu alipokuwa ananisemesha kwa habari ya kuweka sadaka langoni, na nikamsikiliza vizuri mwalimu Mwakasege Mbeya alipokuwa anatufundisha, nikalielewa vizuri. Lakini nataka nikwambie my friend, utakapokwenda mbinguni unaweza ukadhani Nebukadneza utamkuta. Nebukadneza alimaliza vizuri. Anakiri Nebukadneza, mimi Nebukadneza sitaki uchawi, sitaki uganga, ninamwabudu Mungu wa mbinguni. Wale usiowadhani tutakutana nao. Nimeogopa sana maneno hayo. Sikumjua Nebukadneza mimi hivi. Nilikuwa nafikiria jamaa moja katili. Sikujua. Bwana akaniambia wokovu wa Nebukadneza unapatikana kwa yeye kukubali nchi yake, taifa lake litawaliwe na Mungu kimfumo. Kwa alipoachia sadaka akajiunga, akakabidhi nchi nzima. Baada ya Nebukadneza kufa, akatawala mwanae anaitwa Belishaza. Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 31. Belishaza mtoto wa Nebukadneza akakuta fahari yote.
Baba yake alirudishiwa fahari yote, alirudishiwa ufalme wake, kila kitu kilirudi, akawa tajiri sana. Mtoto kakuta mali dogo, akaanza kuvunja mifupa. Hakutaka kumwabudu Mungu kwa baba yake. Akaja akachukua vikombe, vyombo vya nyumba ya Bwana wa Mungu wa Israeli, akaingiza pombe akanywa. Belshaza akaukataa huu mfumo, akasahau baba yake alishamaliza, baba yake alishamaliza, alishaweka sadaka. Hata dogo angefanyaje? Atarudi kwenye 18 za Mungu. Wakati anakunywa, wakati anastarehe, akaona maandiko yameandika kwenye ukuta, mene mene tekeri na peresi. Akaita waganga, akaita wachawi wamtafsirie, wakashindwa. Mtu mmoja akamfuata mfalme wakati anafadhaika kwa habari ya ndoto ile, akamwambia, e mfalme, uishi milele, fikira zako zikufadhaishe. Danieli 5:11, yuko mtu katika ufalme wako, kwamba Bwana alimuingiza Danieli kwenye mfumo wa Babeli, alimuingiza Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye mfumo mtu. Kwa wewe ni mtu, nasema wewe ni mtu ambaye Mungu amekuweka ulibebe kusudi lake, kikabila, kiukoo, kifamilia na kitaifa. Ufunuo 5:9-12. Akaambiwa yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Anapewa historia dogo. Kwa anaambiwa kwa lugha nyingine kwamba mfumo wa utawala wa lango la Babeli ulishabadilishwa tokea baba yako. Wewe tangu amue kuokoka, Bwana amekupa mfumo wa kimungu, lazima ujue cha kufanya ili kubadilisha mifumo mingine. Anaambiwa dogo, acha mapepe. Baba yako alimtumia huyu. Tusome, sio Katunzi anasema siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Bwana asifiwe. Kwa hapa Belshaza yeye amemkataa Danieli. Wakati Nebukadneza anamweka Danieli kwenye lango, na wachawi walikuwepo pale pale kwenye lango, si wametajwa hapo? Yeye ndiye aliyekuwa mkuu. Si kama unaelewa vizuri? Mungu hawezi kuwa Mungu kama hakuna miungu. Kwa wakati Danieli yupo na waganga walikuwepo. Kwa vyovyote viwavyo katika ulimwengu wa roho tunashindana na waganga kumiliki marango. Ukizubaa wanakaa wao. Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Wanawatajia wapi? Saiti. Wanawatajia wapi? Kwenye mfumo wako wa uchumi. Kwa wakati wanafikiria kwamba hutaona watu ambao wanabeba ndumba, Mungu anakufumbua macho, unawaona wanavyozunguka usiku na mchana, ili na wewe ukazunguke kwenye maombi yako. Kwa leo badilisha maombi. Wakati unawaza wanakufa, Mungu anakuambia hujui uombacho. Shetani huwezi kumuua. Shetani anasubiri kuja kutupwa kwenye jehanamu ya moto. Unamuuaje? Acha mbwembwe na kuomba maombi ya jazba. Omba kwa Biblia. Kwa Danieli alipokuwepo na wachawi walikuwepo na waganga na wanajimu walikuwepo. Kwa Belshaza akamkataa Danieli, akaweka waganga wao ndio watawala. Ngoma ikagoma. Kwa ndo wanakwenda kumpepea, wanamwambia ka dogo, baba yako hakwenda hivi. Jiulize swali, baba yetu ni nani? Alianzisha taifa la Tanzania, alilianzishaje? Ndio utagundua wewe ni nani katika mfumo. Kwa unaweza ukajikuta unatembea na mfumo wa baba yako ama uko nje ya mfumo wa baba yako. Unapoongelea swala la kitaifa, huwezi kuliongelea kama unaongelea nyumba yako. Kwa taifa kama la kwetu, ukiangalia historia, Tunapata uhuru kishirikina shirikina kwanza. Waliruka kaburi Bagamoyo, mwalimu alishasema tambuka. Kwa maana yake aliporuka lile kaburi tukapata uhuru. Kwa waliotutawala walitawala kishirikina na tukapata uhuru kishirikina kwanza. Alafu ndo mambo mengine yakafuata. Hotuba za mwalimu mwe mnasikiliza, msikemee pepo tu. Alieleza alipelekwa Bagamoyo na wazee wa daa. Unapokufundisha na kufundisha mfumo unaotawala nchi. Kwa usije ukazunguka Tanzania, unaweza ukazunguka huko makaburini kiuchumi. Ni lazima wale walioitwa kwa jina la Bwana ndani ya taifa hili tuinue madhabahu ya kitaifa. Sema amina kwa jina la Yesu. Nje ya hapo tutakula vumbi. Yako mambo mengi katika ulimwengu wa roho yanayosababisha umaskini, wakati tuna madini, tuna mifumo ambayo sio ya kwetu, waliichukua. Belshaza wanaambiwa enzi za baba yako. Ukienda kwenye kabila kuna enzi za mababu zako, kuna enzi za mabibi zako, kuna enzi za baba zako. Walifanya nini kimfumo ili ujue cha kufanya. Lakini leo mtu unamwambia kabila mimi sina kwetu, una kwetu, una kwenu. Kabila gani? Mchanganyiko. Haya, changanya. Yesu wakati anakuja kuokoa, alikwenda kuokoa. Ufunuo 5:9, watu wa kila kabila mkato, kila lugha mkato, kila ukoo mkato, kila jamaa mkato na kila taifa. Hiyo ni mifumo. Unaweza ukawa unatawaliwa na mfumo wa ukoo ama wa kabila ama wa kifamilia ama wa kitaifa, mfumo unakutawala. Wewe unafikiria hujabarikiwa, kumbe mfumo kandamizi uko juu yako. Belshaza aliposhindwa, wakamuita Danieli. Mfalme anamwambia wewe ndiye mmoja wa wale, kwa dharau tu. Soma mstari wa 13 na kuendelea. Belshaza akataka kumpa Danieli sadaka, zawadi. Danieli akaikataa. Kwa nini alikataa? Tayari yule dogo alikuwa ameshakorofishana na Mungu. Akamwambia zawadi zako uzipokee mwenyewe. Si kila zawadi ni zawadi, nyingine zimebeba problem na matatizo yao ya watu. Sio mwepesi wa kupokea zawadi, na pia usio mwepesi wa kutoa sadaka. Nilicheka, nilikuwa Mbeya kama saa moja moja hivi, wakaniambia kuna mtu hapa anakutafuta. Nikakataa, lakini wakamleta. Fika pale mtu mzima kapiga piga sound pale, yani anakuja, mimi moyoni nimeshaambiwa sio, msikilize vizuri. Kaanza hivi hivi, anataka nitoe hela nimpe. Nikamwambia mwanangu, huu mfumo hujaupata. Kaeleza yote, anataka nitoe hela nimpe. Nikamwambia hela hakuna, chukua namba yangu, tutakutana kwenye maelezo marefu baadaye. Baba, baba, hata chochote, hata harufu. Nikamwambia hata harufu ya mfumo hakuna. Si kila mtu anayekuomba umpe. Muulize Mungu unampa ya nini? Hata kama ni harufu ya nauli simpe bila sababu. Kuna wengine unampa na uchumi. Nasema hela nilikuwa nayo, Bwana akasema usimpe, sio mtu sahihi. Nikamuuliza swali, unasali wapi? Nikamwambia sasa hivi sisali, niko nyumbani. Nikamwambia nimekuelewa. Nimekuelewa. Wewe ni Belshaza, unanywea vikombe vya Bwana divai. Mene, mene, tekeli na peresi. Belshaza akafa. Kilichomuua Belshaza ni ile sadaka ya baba yake. Bwana akiweka mfumo, wewe ukaenda kinyume na mfumo, utafia langoni. Sio kila alienda langoni alikula. Unaweza ukaenda na mtaji ukafia kwenye lango la biashara. Unaweza ukaenda na lango ukaolewa, sherehe kubwa, ukafia kwenye ndoa. Kila lango lazima lifunguliwe na sadaka. Wakikutangulia ingia kwenye hilo lango, lakini ujue unakufa. Belshaza akafa. Soma Daniel sura 5, dogo kafa yule. Kilichomuua ile sadaka ya baba yake. Baba alishakabidhi nchi, yeye anajishadadua, anakataa kumwabudu Mungu kwa baba yake. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kasome Samueli wa kwanza sura ya ngapi? Ya pili, mstari wa 6 hadi wa 9. Mungu anaua na kuuisha. Wewe Mkristo ukikataa kukaa kwenye mfumo, kwenye lango la kimungu kwa sadaka, uchumi wako utakufa.
Belshaza akafa. Kosa kunywea vikombe vya Mungu aliye hai. Maana yake aliyadharau mambo matakatifu ya kimungu ambayo baba yake aliyajengea madhabahu, akalikabidhi taifa. Dogo kaja na kiburi chali. Danieli sura ya 6 akafuata Dario Medi. Baada ya kufa Belshaza akainuka Dario kutawala Babeli. Huyo wala hakuwa na chenga chenga. Alipogundua Danieli kabeba mfumo wa uchumi, Danieli sura ya kwanza, Biblia, Danieli sura ya 6, akaazimia moyoni mwake kumweka Danieli kwenye mfumo wa kukusanya mapato ya nchi ili mfalme asipate hasara, sababu roho bora ilikuwa ndani ya Danieli. Kwa lugha nyingine akamkubali Mungu wa Danieli awe ndiye Mungu wa utawala sawa sawa na Nebukadneza alivyofanya. Danieli akaingia akamweka kwa liwali, watu wakapinga, wanaotegemea uchawi, wanaotegemea uganga wakapinga. Sikiliza, wakamtafuta Danieli hawakumpata, wakamkuta Danieli ndiye anayeombea mfalme, anategemeza mfumo kwa maombi. Soma pale Biblia. Wakafanya ila, wakatunga sheria ya kupingana na Mungu ambaye alishatolewa sadaka. Hakuna kuomba dua siku 30 ila kwa Ibangwise na Mukuna. Danieli alipojua kwamba mfumo wa kimungu umekorofishwa, akapiga magoti kuendelea kuombea. Asome. Dario hakulala, akafunga na kuomba usiku kucha. Vinanda havikuletwa kwa sababu mwenye mfumo yuko jela. Baba, mama, mbingu haitalala mpaka utakapokuwa umebarikiwa. Bwana akikukabidhi lango ambalo ndio mfumo kwa sadaka, unatawala tu. Maana yake ni nini? Wengine hawatauza mpaka uuze wewe. Oho, wengine hawatauza mpaka uuze wewe. Wengine hawatamiliki mpaka umiliki wewe, kwa sababu wewe ndiye mlengwa. Wale simba ambao waliwekwa kumla Danieli wakafunga na wenyewe na kuomba siku hiyo. Hujawahi kuona? Siku moja niliamka asubuhi nikakuta watu wamemwaga damu. Zamani tulikuwa na kifremu kimoja cha duka huko, kuna damu pale. Mama mchungaji akaniita akaniambia, mchungaji, hapo sijawa mchungaji nafikiri, si mchungaji, kwa mchungaji nafikiri, kuna damu. Kaambia wapi? Kwenye duka pale nje. Bwana asifiwe. Kaambia naomba ndoo ya maji. Akaleta ndoo, nikaweka mkono, baba nageuza maji haya kuwa damu yako. Nikaanza kudeki. Kazi imeisha. Dawa ya moto ni moto, wameweka damu, nimeita damu. Wanadamu tuna damu. Nasema wanadamu tuna damu. Wanadamu za mbuzi, wanadamu za kuku, sisi tunayo damu ya Yesu. Kwani nianze kufunga na kuomba bila ratiba? Siku nyingine tumeamka asubuhi tukakuta paka kaanguka mlangoni kafa. Mama kafunga mlango kaangalia kafunga. Njoo uone. Nikatoka kamkuta paka. Kaambia si paka. Paka sana roho saba amekufaje? Kaambia alikuwa anatafuta nini? Mungu anasema Zaburi 91:10, mabaya hayatatupata sisi. Mabaya hayatatupata sisi. Tunarudia, mabaya hayatupata sisi. Kama paka alibeba ubaya, acha ubaya wake mrudie mwenyewe. Nikachukua paka ngazika, hakuna biashara nyingine. Lakini ingekuwa wewe hapo unaanza kumtafuta na baba mchungaji aje amwage na chumvi na maji, kwenda zako. Yesu tuliye naye ni zaidi ya chumvi na maji. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Baada ya Dario akainuka Koresh, naye Koresh akajiunga na Mungu wa Babeli, Mungu wa Danieli. Ukisoma Ezra sura ya kwanza anasema, naomba tuisome hapo na maagizo yako hapo. Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Naomba niseme hivi, nianzie mstari wa pili. Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote duniani, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika nyinyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake Awe pamoja naye na akwee mpaka Yerusalemu uliyoko Yuda, ukaijenge nyumba ya Bwana Mungu wako, yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akahapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pale kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Wapendwa, namshukuru Mungu. Saa 7 usiku nikaingia kwenye maombi, nimekwenda mpaka saa 9. Bwana alinipa somo nikaliandika, sio langu, ni la Mungu. Bwana akaniambia kama Danieli alikamata mifumo ya Babeli kwa wafalme wanne, na nyinyi mnaweza kukamata mfumo wa utawala wa nchi na uchumi wa nchi yenu mkiamua. Kwa nikamuomba Mungu sana nini? Miaka 70 ambayo wana wa Israeli walikaa Babeli, Bwana alikuwa Babeli pamoja nao. Madhabahu ya Bwana ilikuwa Babeli, haikuwa Yerusalemu. Sasa hapa anamuinua Koreshi mfalme wa Uajemi, anaambia nenda kajenge madhabahu aliyoibomoa Nebukadneza, ukairudishe mahali pake. Nini Mungu anasema? Nisikilize vizuri my friend. Nimepewa maelekezo tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 11, siku tatu hizi. Bwana anasema nyinyi mlio watu wake, sio kila mtu, mlio watu wake, tutakuwa na kongamano la maombi fulani hivi la siku tatu. Lakini ambacho nimeambiwa maelekezo, tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5, waambie watu wangu watoe sadaka. Lakini sadaka hiyo si sadaka ya wewe Katunzi na kanisa lako, ni sadaka kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Mungu kitaifa. Muipeleke nchi, mulipeleke taifa lenu na mifumo yake ya kiuchumi na utawala kwenye madhabahu. Madhabahu hiyo inajengwa Dodoma chini ya Mwalimu Christopher Mwakasege. Elekezeni sadaka zenu huko. Mkichelewa ikaanza kufanya kazi, mmeishachelewa, hamtajenga. Wai mjenge ili mkamate ule mfumo wa tangu nchi hii inapata uhuru, tunakwenda kugeuzia pale kona. Kwa lile kongamano la siku tatu, sadaka zote, na zile sadaka ni maalum. Utaandaa sadaka maalum wewe uliye kwenye mfumo, aidha wa kisiasa, wa kibiashara, wa kijasiriamali, lakini nyote mwende, asibaki mtu. Nebukadneza hakuwa na sababu ya kutoa sadaka, hakuwa na sababu. Hii madhabahu ninakosimama hapa ni ya hapa, inaongelea habari za hapa, haina ajenda ya kitaifa. Huo ndio ukweli usiopingika. Mwenye ajenda Mungu alishamwandaa. Sisi tumemjua juzi, tuende naye haraka iwezekanavyo. Kuna tofauti ya Danieli na Anania na Azaria na wale Shadraka, Meshaki na Abednego. Ni tofauti na Danieli. Danieli alikuwa na special assignment. Danieli alikaa kwenye lango la mfalme. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa kwenye wilaya. Ni watu wawili tofauti. Danieli anatajwa toka kitabu cha Danieli sura ya kwanza mpaka sura ya 12. Alidumu miongo minne ya utawala wa nchi. Sasa nitakachokifanya, kwa sababu ni jambo ambalo limekuja ghafla usiku wa leo. Nilikuwa naomba hapa nikaambiwa 3, 4, 5, 3 days. Jumapili ijayo sasa ugawa bahasha zenye mfumo huo. Watu wa nchi wamekuzoofisha, hautazoofika tena. Waliozoofisha biashara yako hawatakusumbua tena, kwa sababu Bwana anakwenda kukupa mfumo ndani ya nchi hii. Danieli 4:4. Watu walizoofishwa na mifumo. Danieli 5:4. Ndipo akawauliza majina ya watu wanaofanya ujenzi huu ni nani na nani. Naomba majina yako, naomba jina lako, majina ya watoto wako, majina ya biashara yako. Tunakwenda kwenye madhabahu ya kitaifa. Ningesema mziweke kwangu sadaka, no, tutazitoa, zitakwenda. Na naamini, na ninaamini siku hiyo mwalimu atakuwa hapa, kwa sababu aliyesema ni Mungu, sio mimi.
Tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5. Tanzania ielekee pale. Dar es Salaam ielekee pale. Lakini kwa wale ambao wanaelewa, toka Belshazzar anakataa kujiungamanisha na huyo Mungu akafa. Watu wa Mungu wamedhoofishwa na watu wa nchi. We don't have anything. Nenda kaangalie mifumo ya uchumi wa nchi inatawaliwa na akina nani? Wao ndio waliohusika. Kasome vizuri historia. Soma historia. Huwezi kugeuza mfumo usipouelewa mfumo uliopo. Watu wa nchi wakawadhoofisha watu. Kwa uchumi wetu umedhoofishwa, maisha yetu yamedhoofishwa, tumeshutuka sasa, tunakwenda kulibeba taifa kwa upya. Wewe ni Danieli wa taifa hili, inuka sasa. Haya maombi ya kupeana uji yamefika mwisho. Beba sadaka yako, toe sadaka. Ni saa ya kutoa sadaka. Sadaka zote za kwenye bahasha beba, inua juu, naenda kuomba. Sogea mbele na sadaka yako niombe. Inua mikono, inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wanaachilia sadaka mbele zako. Wako waliokuja na zaka, shukrani, marimbuko, sadaka za marango na kila aina ya sadaka Mungu uliyokusudia waitoe. Bwana, kila mmoja anayeinua sadaka, mpe sadaka, mpe uchumi, mpe mfumo wa utawala na kumiliki. Bwana, rama sakarama, uliolisema saa 8 usiku nimelisema. Uliolisema saa 8 usiku nimelisema. Kazi nimeimaliza. Naomba Bwana utafasiri watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa wanakuja na sadaka zao madhabahuni pako. Katika jina la Yesu naipokea sadaka hii. Mungu bariki kila mmoja anaitoa. Amina. Weka sadaka yako madhabahuni hapo. Rokosha takarama sakarabashi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.